Safari ya Wafuke. Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo na kusimulia haya, japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu ni Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Nilikuwa nimetengenezwa kwa dawa kali sana, na hata ningesema inyeshe mvua sasa hivi ingenyesha, au chochote kile kitokee, na kweli kingetokea. Kwanza nilipopelekwa kule katika chumba maalum nilikaa siku 7, na mambo niliyofanyiwa kule yalikuwa mazito na ya kutisha. Unajua, siku ile mimi baada ya kufika kwenye kile chumba cha wachawi siku ya kwanza baada ya mjomba kuliwa nyama kule makaburini, mimi na mkuu wa kikosi cha wachawi tulienda mahali ambapo panaitwa Kuzimu. Yaani hapa tulisafiri kichawi mpaka mkoa wa Rukwa, sehemu moja karibu na ziwa Tanganyika panaitwa Kipili. Najua wakazi wa Rukwa, Sumbawanga, mnapajua hapo. Huko tulizama katika ziwa na tukajikuta tupo sehemu nyingine kabisa. Najua wajiuliza tulizamaje. Kwanza kuna mambo mengi ya kusimulia, yaani nikisema niweke wazi kila jambo kiukweli hatutamaliza kabisa. Ila kifupi, yule mzee alichapa maji yale kwa kafimbo chake kadogo, kafimbo ambacho kalikuwa kama kakupikia mlenda Wanyamwezi au Wasukuma, mnakajua kafimbo haka. Kisha maji yakafunguka na njia ikaonekana, tukazama majini. Tulipofika kule, nilionekana nimezaliwa katika familia yenye uwezo mkubwa sana kutokana na kurithi jina la babu wa mababu wote katika ukoo wetu. Enzi zile ukoo wetu ndio ulikuwa ukoo pekee wa kichawi na wachawi maalum. Hivyo kuwa na chembechembe za nguvu za ziada kulinisababisha nisiuawe kule makaburini, na hata kama wangeamua kuniua kweli wasingeweza. Ndiyo maana mganga wa kienyeji kule kijijini siku ile twende na mjomba aliuliza jina langu la kikabila naitwa nani. Aliponitazama tu, kutokana na uwezo wake alijua mimi ni nani. Kumbe nilikuwa nimerithi jina kubwa bwana. Hata bibi yangu mwenyewe alitakiwa awe chini yangu katika imani zile za kishirikina. Sema kiburi chake tu, na alijua fika mimi ni nani kwake. Baada ya kutoka kule nilipata kichwa, kumbe mimi ni mtu muhimu sana, ila nilikuwa sijajijua. Pia nilikuwa na maana kubwa sana kwa wachawi, na nilikuwa mtu ambaye nimesubiriwa kwa kipindi kirefu, na sasa nimepatikana. Nilitakiwa niwe mkuu wa wachawi katika kanda yote ya Rukwa, kule Sumbawanga, Kigoma, Katavi na Tabora yenyewe. Umeona mambo haya bwana. Hivyo tulienda kuchukua nguvu za ziada, na nilielezwa jinsi ya kuzitumia nguvu hizo. Kipindi chote nguvu zangu nilikuwa sizijui kabisa kuzitumia. Nakumbuka kule palikuwa panatisha sana, na kuna baadhi ya watu walikuwa weusi kama lami. Hata kama ukiwa mweupe kama mzungu, lakini wakikupeleka kule utakuwa mweusi tu. Na pia kulikuwa na giza sio la mchezo, na kulikuwa na kila aina ya vilio, na vilikuwa vinatisha sana. Hapa nilisikia sauti nzito ikipenya katika moyo wangu na nilipoteza fahamu. Nilipozinduka nilijikuta nimerejeshwa tena katika kile chumba cha wachawi, na hapa nilikuwa na uwezo wa kumsemesha mtu kwa kutumia nafsi yangu. Yaani nikimtazama tu nilikuwa na uwezo wa kumwambia chochote bila ya mtu mwingine kunisikia.
Yaani hapa sitoi sauti, lakini kwa nafsi nilikuwa na uwezo wa kuongea naye. Nikufahamishe kuwa misukule ni utajiri mkubwa wa wachawi. Mchawi akiwa na misukule wengi ndivyo anavyohesabika kuwa tajiri. Hivyo walichukuliwa kulimishwa, wengine waligeuzwa usafiri kama vile fisi na wakapandwa mgongoni. Katika hali ya kawaida, watu wengi tunaona watu wamepanda pikipiki mitaani, kumbe si pikipiki bali ni fisi za wachawi. Uniamini usiniamini, kuna watu wanapanda fisi kwa macho ambayo sio ya kawaida, lakini ukiwatazama kwa macho ya kawaida ni pikipiki. Nitakusimulia baadaye, ngoja niendelee kwanza. Tukiwa pale tunangoja basi, wale wachawi walikuwa wameondoka kitambo, na hatimaye basi lilionekana kwa mbali linakuja. Mapigo ya moyo wangu yaliongezeka kasi. Wakati ule yule jamaa aliendelea kupanga silaha zake za kichawi ili kusababisha ajali kwa kulipindua basi lile la abiria na kuchukua damu za watu. Hatimaye basi lilifika. Kutokana na uwezo niliokuwa nao na niliokuwa nimetoka nao kule kuzimu, basi lilikuwa umbali wa mita 200. Nililikagua kuanzia dereva wa basi lile hadi abiria wote waliokuwemo wamepanda. Niliwaona wanawake, wanaume, wazee na watoto. Tena watoto wawili walikuwa wachanga kabisa. Macho yangu yaliendelea kupekua kwa kasi ya ajabu, na hapa nilikutanisha macho na kitoto kidogo ambacho kilikuwa na ulemavu wa ngozi, yani albino. Watoto wadogo wana uwezo wa kuona wachawi. Hapa roho iliniuma sana, nikajikuta napatwa na huruma ya ajabu. Basi lilikuwa limebakiza mita 100 tu, na muda wa mimi kufanya maamuzi ulikuwa umebaki kidogo sana. Nilipiga hesabu za haraka haraka. Ile damu ilikuwa inahitajika na ilikuwa muhimu sana kule kwa wachawi. Wakuu wa wachawi siku hiyo walikuwa wanahitaji kufanya mambo ambayo ingewasaidia damu ile kwa ajili ya kupokea nguvu na uwezo kutoka kwa shetani ambaye ni mungu wao. Yule jamaa aliandaa pigo takatifu ili asambaze lile basi. Alinena maneno fulani ya lugha ya kichawi, na hapo hapo lilitokea lori kubwa, lori ambalo mimi na yeye tu ndo tulikuwa na uwezo wa kuliona. Yule jamaa alilitega katikati ya barabara ili dereva aligonge, maana alikuwa haoni kitu kabisa. Kisha akachukua pembe kubwa ili kuzikinga damu za watu ambao watakufa katika ajali ile na kuzituma kwa wachawi kwa kutumia pembe ile. Hapa najua jinsi ya kuzituma, kwa hiyo usipate tabu sana kufikiria jambo hilo. Sikuwa tayari jambo lile litokee, hivyo niliwaza moyoni, litakalokuwa na liwe, nitafanya kila niwezalo ili kuokoa ajali ile, maana uwezo niliokuwa nao nilijua fika naweza kufanya jambo kunusuru watu wale, na nilijua fika kufanya vile ni kutafuta ugomvi mkubwa baina yangu na wachawi kutokana na umuhimu wa siku iliyofuata, na hata kama mimi ningekuwa tegemeo kubwa kiasi gani kwao na nina umuhimu upi, wasingeweza kuniacha. Hatimaye basi likafika. Macho yangu yalimtazama yule jamaa kwa hofu kidogo, na yeye aliponitazama alihisi nini ninahofia, japokuwa alikuwa hajui dhamira yangu ya kuwanusuru watu wale. Alijua ni hofu tu, kwa sababu ni siku ya kwanza kwenda kutoa kafara kwa kusababisha vifo vya watu. Yaani hapa nisikufiche, mbali na urafiki na ukaribu niliokuwa nao mimi na yeye yule jamaa, kwa kufanya vile, yani kunusuru roho za watu, asingeweza kunielewa hata kidogo, angegeuka adui pale pale. Ndivyo ilivyokuwa desturi na mila za wachawi. Basi likafika, na hapa alipanga pigo takatifu, na mimi nikafikiria jinsi ya kunusuru watu wale. Wakati yale yakiendelea Tanga, katika ufukwe wa ziwa Victoria, kulikuwa na vijana wawili walikuwa wakifanya mazoezi pembezoni mwa ziwa. Walikuwa ni Jimmy na John. Urafiki wao ulikuwa unazidi kukua kutokana na kuendana baadhi ya mambo kama vile kufanya starehe. Walifanya mazoezi sana, na walipomaliza walienda kujilaza katika mchanga ardhini wakiwa wanabadilishana mawazo. Mara sauti ya kike ilisikika na wote wakakurupuka ili kuwa makini nayo.
Hello minions, how are you? Mambo marafiki, hamjambo? Alikuwa ni Giovanna, yule daktari mzungu aliyemtibu Suzy siku iliyopita. We are so fine. Oh, it is you. You are welcome. Hatujambo. Ah, kumbe ni wewe, karibu, alijibu John na kumwonyesha Jimmy umuhimu wa elimu. Jimmy kusikia Kiingereza na kuona ngozi nyeupe, akaona vita hile haiwezi. Hivyo aliwaaga na kuachia ukumbi watu wawili na kumwambia John anaondoka zake, na hivyo wangeonana jioni ile ile. So glad to see you again. Nimefurahi kukuona tena, alisema Giovanna na kuketi alipokuwa ameketi John. Moyoni aliamini kuwa amepata rafiki ambaye angeweza kujifunza mambo mengi sana yaliyopo nchini Tanzania kabla hajarudi kwao Roma, Italy. Ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine nyingi, bonyeza neno subscribe, like, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni RK Simulizi. Tukutane tena katika sehemu ya 16 ya simulizi hii ya Safari ya Wafuke. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite tuandikie. Asante.